President's protocol. The dramatic event unfolded 2 weeks ago during an official visit by the president. Speaking in Sotik Saturday, the leaders who walked, including Senator Christopher Langat and Women Rep Joyce Korir, said that they will continue working with Bomet Governor Joyce Laboso. Interestingly, it is the two MPs who led five of their colleagues in the protest as they accused the governor of failing to recognize them.
Mama na baba wanapigana na si ati hawapendani, ni kwa sababu kuna kitu mtoto anataka na mzee hana pesa, so lazima useme na nguvu ndio asikie.
Kenye tulikuwa tunataka Bomet, Koskei, wacha nikueleze. People blew it out of proportion. We are not fighting anybody in Bomet. Hatuna vita na kila mmoja, hata niliambia Uhuru, hatuna vita baba.
Kama ni unity ya Wakalenjin, sisi tunaunga mkono kila mtu mwenye anataka kuunite the Kalenjins as we look forward. Iko kiti kubwa yenye tunafikiria huko mbele. Wacha hii siasa kidogo kidogo ya local hapa.
Now, head school